Ushindi wa mabao 3 jana. Sisi tunatamani hata dabi ichezwe kila siku, leo, kesho, kila siku mchezo dabi, kwa sababu tuna timu bora ambayo tunajivunia nayo.
Kwa hiyo una uhakika na kikosi chako kwamba tarehe 29 kitaibuka na kuwa mabingwa wa Muungano, au ndo vile ambavyo unaiona Yanga ya moto itaendelea kutengeneza historia ya kuifunga Simba timu kila mchezo?
Yanga haina moto wote ule, ina ubaridi tu sasa hivi. Sisi tutachukua kombe mbele yao na tarehe 3 mwezi wa 5 pale Meja Jenerali Isamuhyo tutafunga tena.
Dr. Mohamed Hamisi, mchezo jana umepigwa Simba wakiwafurumusha Mlandege. Kwa ujumla, kwa upande wako, jinsi ulivyokiangalia kikosi chako na mara baada ya mchezo huo sasa naelekea kwenye dabi, jinsi ulivyoiona timu ya Simba na kikosi chako cha wachezaji, unaona wanaenda kuleta upinzani kweli kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga?
Sio tu upinzani, naona Simba ambayo inakwenda kufanya vibaya mno Yanga Afrika kuanzia Jumatano tarehe 29 pale uwanja wa Amani Zanzibar, kwa kumpigia mpira mwingi na magoli ya kutosha. Ukitizama Simba inayocheza hivi karibuni, hasa mchezo wa jana, unaona mabadiliko mengi kiufundi, hasa kwenye eneo la attacking, mashambulizi yamekuwa mengi. Selemani Mwalimu, wow, what a player. Ni kama Haaland vile mtizama, ukimwangalia Selemani Mwalimu, mwangalie Clatous Chota Chama Kileta, namna anavyocheza. Ukimwangalia Cesc Fabregas wa miaka ile, ukamtizama Mesut Ozil wa miaka ile, ukamwangalia Martin Odegaard, unawaona wako miguuni, ndani ya miguu ya Chama, inazungumza huku inasema ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, na jana ametoa piki mbili, lakini Anicet Oura ameendelea kuwa bora zaidi kwa namna ambavyo amecheza na kwa ushindi wa mabao 3 jana. Sisi tunatamani hata dabi ichezwe kila siku, leo, kesho, kila siku mchezo dabi, kwa sababu tuna timu bora ambayo tunajivunia nayo.
Kwa hiyo una uhakika na kikosi chako kwamba tarehe 29 kitaibuka na kuwa mabingwa wa Muungano, au ndo vile ambavyo unaiona Yanga ya moto itaendelea kutengeneza historia ya kuifunga Simba timu kila mchezo?
Yanga haina moto wote ule, ina ubaridi tu sasa hivi. Sisi tutachukua kombe mbele yao na tarehe 3 mwezi wa 5 pale Meja Jenerali Isamuhyo tutafunga tena. Tuna timu nzuri, na ndio maana hii mechi kwa naitaka. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naomba dua Yanga mfunge Azam tukutane nao fainali, na Mungu akaisikia dua yangu na imekuwa hivyo. Tukutane Jumatano hiyo Amani Complex tukawafundishe mpira. Siku hiyo hakuna kukataa magoli, marefari wajiandae kabisa, wasitetee mambo yao ya ajabu ajabu, waje kuchezesha mpira wakisimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Lakini ndio nyie ambao baadaye Simba wakifunga mtaanza kulaumu viongozi wakati mnaamini wachezaji ni wazuri.
Tunalaumu viongozi na wakati timu ina mpira wanacheza uwanjani. Kwani kiongozi ndio anacheza mpira? Kiongozi acheze mpira kwa kuwa yeye ana play part kama kiongozi kwenye sehemu ya management. Mpira ukionekana tunafungwa kimpira tutaridhika, lakini kionekana tunafungwa kwa sababu ya refari au lazimeni ndio ametaka tufungwe, hatuwezi kukubali.
Kwa hiyo sasa hivi mshaanza kutangaza mapema kama mashabiki wa Simba kwamba viongozi walishafanya mambo yao kwa maana ya kusajili wachezaji wazuri na wameonekana katika michezo kadhaa. Kwa hiyo sio shida tena viongozi huko baadaye.
Shida sio viongozi, shida tulikuwa tunataka wachezaji wenye quality kubwa, daraja la hali ya juu kama kina Anicet Oura, Libasse Gueye waweze kuisaidia timu, na umeona viongozi wametimiza majukumu yao. Timu sasa hivi inacheza vizuri na muunganiko mkubwa na inacheza soka la kuvutia. Kwa hiyo tukitokea tumefungwa ni mpira, tukitokea tumeshinda ni ubora ambao umetupelekea tukapata matokeo.
Yote katika yote sasa, kombe la Muungano ugumu wake, manake mnaenda kwenye dabi mbili. Dabi ya kwanza hapo Zanzibar. Unaweza ukazungumza kama uwanja wa New Amaan Complex kama ni kama uwanja ambao unawapenda lakini hamna bahati nao kimaamuzi, manake kwa upande wa marefa waliwaumiza mchezo uliopita. Safari hii mnauonaje?
Safari hii wanachezesha marefa wa Zanzibar, sio wa Tanzania bara. Marefa wa Zanzibar wamelishwa ya mimi, maana yake wamekula kiapo cha kutumikia kazi zao kwa kuzingatia weledi, maarifa na sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini watatenda haki kwenye huo mchezo, hawatamuonea mtu wala kumpendelea mtu. Na sisi hatutaki tupendelewe na wala hatutaki tuonewe. Tunataka mtu asimamie haki. Tushinde kwa sababu tuna Selemani Mwalimu Gomez yupo on fire. Tushinde kwa sababu tuna Anicet Yaula yupo on fire. Tushinde kwa sababu tuna Lipate Toure pamoja na Clatous Chota Chama wakiwa kwenye ubora wao.
Lakini huku umewatazama kwa upande wa Yanga, umemtazama mtu kama Dube ni wa moto kweli kweli. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, Pacome, Allan Okello, ukiwaangalia kina Mudathir Yahaya ni kama wa moto zaidi. Huoni kama makosa ambayo mlikuwa mnafanya dhidi ya Mlandege mkakutana na dhahama hiyo kwenye mchezo utakaopigwa fainali tarehe 29?
Ni wachezaji wa kawaida wote hao walikuwepo dabi ya kwanza, uliona dakika 90 waliondoka bila shot on target hata moja. Kwani hawakuwepo? Si alikuwepo Dube, alikuwepo Depu, alikuwepo kila mtu kwenye mechi ya kwanza hapo New Amaan Complex, mechi ya NBC Premier League hawakupata hata bao moja, hawakupata shot on target hata moja. Hao wote walikuwepo. Kwa hiyo vivyo hivyo tutaweza kuwadhibiti na kuwazuia wasicheze mpira ambao wamezoea.
Ndio ilikuwa nazungumzwa kama ni Yanga ambaye imeflop. Nafikiri ni Yanga ile ile ya kipindi kile au sasa hivi, maana yake sasa hivi Yanga inaonekana ni ya kipindi kile.
Yanga ni ile ile, umoto wake wapi? Umoto wake upi? Unazungumzia umoto wa Yanga upi? Upi? Hana umoto wote.
Goli 6, goli 3, wanahesabu tu goli mengi mengi tu.
Hata goli sita, goli sita za kando kando hizo. Za mpampatae bwana, goli kifika wapi? Za mchongo. Sio zungumzia mechi ya dabi. Jumatatu njoo uone mpira ndugu yangu.
Lakini itakuwa mara 7 mfululizo kama mtapoteza hii. Mmejiandaa kwa kutekeleza.
Hatupotezi brother, bora una matokeo yako mfukoni. Bora unajamilisha kama tunapoteza, nani kakwambia?
Naona kama mtashinda basi itakuwa ni neema pia kuelekea kwenye dabi nyingine ya Jenerali Isamuhyo pale.
Tunawapiga dabi zote mbili, ukiona kwa mfululizo.
Ndio.
Tunawafunga Amani, then tunawafunga tarehe 3 bila Jenerali Isamuhyo. Pale kwenye Isamuhyo pale ni geto.
Mbona kama mnajiamini sana na Jenerali Isamuhyo pale?
Kila timu bora kaka.
Na sio kwamba pengine kwa sababu Wapalianda wako pale, wanajeshi na nini, kwamba kuna mambo mengine inawezekana asiwepo au na
Ile mechi ule uwanja tu na wanajeshi hakuna masuala ya kupeleka nyau paka wala kupeleka jogoo akachinjwe pale. Kwa hiyo tunakwenda kupiga kavu kavu dry.
pale ni kavu kavu.
Kwa hiyo pale kavu kavu dry. Ubora wa wachezaji wako ndio utaamua matokeo.
Aise. Kwa hiyo sasa atakayepasuka atakuwa amepasuka kihalali kabisa.
Kihalali, amini kifungo pale kihalali.
Basi mimi nikushukuru sana Dr. Mohamed. Asante sana. Naam, ni Dr. Mohamed huyo nilikuwa napiga naye story kuhusiana na masuala mazima kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo itakayochezwa pale Zanzibar. Nini ambacho kitatokea? Comment yako ni muhimu sana, weka hapa ili tuweze kujua nini ambacho kwa upande wako unafikiri kinaweza kutokea katika dabi ya Kariakoo. Jina langu naitwa Lugano Iza. Asante sana wewe ambaye umechagua Like Media, endelea kuichagua na mwisho siku tutakupa story nyingi sana za kimichezo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao pia wanapata taarifa kila wakati na kila wasaa. Chao.